Zaidi ya shilingi bilioni 90 zimetolewa na serikali kuu na kutumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera SACP Adivela John Bulimba katika ufunguzi wa tamasha la Biharamulo Festival lililoandaliwa na mbunge wa jimbo hilo Ezra John Chiwelesa na kufanyika katika uwanja wa CCM Biharamulo.
Ndugu zangu, ziko wilaya nyingi, lakini tumependelewa, tumekuwa tukipewa pesa nyingi na maendeleo yanaendelea kumiminika. Mheshimiwa Mbunge, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye Mheshimiwa Mbunge anapoomba miradi katika wilaya ya Biharamulo, Mheshimiwa Rais analeta miradi mingi sana. Takribani bilioni 94 zimeshakuja kwa wilaya ya Biharamulo katika sekta mbalimbali.
Akiongea na mamia ya wananchi waliohudhuria tamasha hilo, mbunge wa jimbo la Biharamulo Magharibi Ezra John Chiwelesa amewataka wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwaletea maendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi mkubwa wa maji ambao tumewahi kupata Biharamulo ni mradi wa Nyakanazi wenye thamani ya bilioni 2 na milioni 700. Lakini niliposimama hapa, napenda nikupe taarifa kwamba mradi wa maji wa Ziwa Victoria wenye thamani ya zaidi ya bilioni 70 unaenda kutekelezwa kuleta maji hapa Biharamulo. Ndugu zangu wana Biharamulo, swala la maji inaenda kuwa historia, na huyu ndiye mama. Ndugu zangu wana Biharamulo, mimi ni mbunge wenu na ninafanya uwakilishi kwa niaba yenu.
Baadhi ya wakazi na viongozi mbalimbali waliofika katika tamasha hilo wamesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili wananchi wa wilaya hiyo, ikiwemo upungufu wa dawa katika vituo vya afya, upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo ya vijijini na ongezeko la shule za msingi na sekondari, hali ambayo imesaidia kupunguza umbali kwa wanafunzi.
Mlichagua vizuri, tunaiona miradi ya maendeleo. Mlichagua vizuri, tunaiona hata furaha. Wamekusanya wasanii, tumeshuhudia utamaduni wetu na bado tunaendelea kupata burudani. Maendeleo yamefanyika, tumekutana mwisho wa mwaka kuja kula bata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona wananchi kwa kweli wa Biharamulo wamejitokeza kwa wingi, na kama nilivyosema kwamba tamasha kama hili kwa uzoefu wangu wa wilaya hii ya Biharamulo haijawahi kutokea. Asante sana kwa mara nyingine, Mheshimiwa Mbunge.